Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema sasa hivi mjini msingi kiuno eh? Jamani, huu si msemo wa sasa hivi, msemo wa zamani sana. Mjini msingi kiuno, mjini msingi kiuno. Bwana, niko katika maeneo fulani hivi ambayo kidogo niko nje ya ofisi, kwa hiyo mtakaposikia kelele kelele za hapa na pale inabidi tu mzivumilie kwa sababu niko mbali sana. Na mimi nikaona bwana, huku huku nimepata nafasi, wacha nikusogezee kidogo kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema mjini msingi kiuno. Mjini msingi kwa sasa hivi ni wowowo. Msingi si mjini msingi si kuweka mawe. Mjini msingi sio kuwa na tofali, bali mjini msingi ni wowowo, ni kuwa na kiuno kikubwa. Unaambiwa bwana, sasa hivi Esma Platnumz anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa na shape ambalo ni zuri na safi, shape la kwenda kabisa, la bila kwenda Uturuki, la bila kwenda India kufanya surgery. Anasema kwamba yeye anachokoma nacho ni gym, na hapa naona yupo Queen DARLEEN pamoja na watu wengine kadha wa kadha wamekuja na kuanza kumsifia Esma Platnumz kwa hatua ambayo anaifikia. Mwanzo watu walikuwa na bedha na kumuona Esma anapoteza muda kwa sababu alikuwa anapiga gym kweli kweli, lakini ndo hivyo hafanikiwi kupungua. Apiga gym kweli kweli, lakini ndo hivyo hafanikiwi kupungua. Aunty Ezekiel pia anasema kwamba yeye pia hajaenda Uturuki wala India, bali amekomaa na gym na kunywa maji mengi, ndio maana hilo shape lake likaja. Kwa hiyo maana yake anasema Aunty Ezekiel kwamba ukipata trainer ambaye anajua mazoezi ya kike, ukipata trainer ambaye anajua mazoezi ya shape, anajua mazoezi ya hips, mazoezi ya kiuno, mazoezi ya wowowo, anasema mbona hivi vitu vinawezekana sana. So kuna watu ambao walikuwa wanasema Aunty Ezekiel kaenda India, kaenda sijui Takei kufanya surgery, lakini anakuja na kukanusha na kusema msingi amekomaa na gym. Kwa hiyo hata Esma pia anasema amekomaa na gym mpaka hapo alipofikia. Amekuja na kupost alafu akaja akasema kwamba dear God, today I'm healthy, happy and blessed. Anasema thank you for everything. Akaweka pale emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Queen DARLEEN amekuja na kusema kwamba au sio mjukuu wangu? Esma akaja akamwambia ndio mjukuu wangu, njoo gym na wewe upate TAKO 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 TAKO. Sitaki kulitamka hilo neno, lakini vile vile na paja. So akamwambia mjukuu wangu we, njoo na wewe gym. Huyu ni Esma anamwambia Queen DARLEEN kwamba njoo na wewe gym ili upate TAKO arako pamoja na paja. Unaona bwana, Esma huyu akaja akasema Esma na mimi nakuja, mashallah. Anasema inshallah na mimi sio kwa muonekano huo, na mimi nataka pia. Huyu akaja akasema du, gym imemkubali, imekukubali kweli kweli. Huyu ni Dida Mwashamshamu anasema Esma Platnumz gym imekukubali sana. Esma akaja akacheka kweli kweli. Pasco amekuja na kumwambia kwamba okay, sawa. Esma akamwambia ukorofi huo Pasco. Mwingine anajiita Fofo akaja akasema kwamba hayo mambo waachie kina Kajala Masanja, wewe hayakupendezi dada. Sorry lakini Esma. Anasema kwamba hayo mambo waachie kina Kajala Masanja kwa sababu Esma Platnumz yeye hayampendezi kabisa. Esma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kuna sehemu gani wameandika gym hayo mazoezi ni ya fulani na fulani, hebu wacha ujinga wewe. Haya bwana, kwamba Esma anasema gym kuna sehemu gani wameandika kwamba mazoezi fulani ni ya fulani na fulani, Kwa sababu kwamba yani da inasikitisha sana kweli kama si Muislamu vile. So hapa yeye amekuja na kulalamika kwamba Esma kwa jinsi ambavyo amejiachia utadhani si Muislamu. Ametupa kabisa Mwenyezi Mungu na sasa hivi ameacha kujistiri. Ameanza kuonesha uowo lake na sehemu zake zingine. Esma akaja akamwambia kwamba we Muislamu Insta unafungua ya nini? Fyu! Anasema hashuo tu. Akaja akamwambia kwamba kweli akili ni mali, kwani Uislamu imekataza kwani Uislamu umekataza Insta? Hapana. Anasema ni utumiaji wako tu. Hapa Esma Platnumz tunachozungumzia ni mvao uliovaa basi. Akaja akasema kwani peji za majuba si mnazijua? Mkawafate, msinipangie cha kuvaa mie. Do, Esma hataki mchezo kabisa. Esma hataki mchezo kabisa. Ni jibu juu ya jibu. Kwambia kwani peji za majuba si mnazijua? Nendeni huko. Nendeni huko mkafuatilie. Anasema msinipangie cha kuvaa mie. Hatari kweli kweli. Akaja akasema kwamba na ungekuwa na TAKO wewe. Anasema kwamba mama, ila Mungu anasema nimpe huyu ndezi ili iweje. So kakunyima wowowa. Mwingine akaja akasema kwamba kabode kinanda jimu haiongopi jamani. Akaja akasema kwamba Esma, hivi ni kweli kabisa ile sauti ambayo Mange Kimambi aliposti ni yako? Akaja pia akasema kwamba anasema una mguu mzuri mpaka raha, una shape nzuri mpaka raha. Akaja akasema kwamba sio mazingombwe, haya ni kitu OG. Akaja akasema mbona juzi kwa Barnaba ulikuwa na kitambi? Ilikuwaje shangazi yangu tena? Au shepu aliacha gym? Kwa sababu kwamba Mungu hashukuliwi kwa kuonesha makalio wewe. Kwa sababu kwamba yani da hapo unataka tu tuone makalio yako sister. Kwa sababu kwamba hujui tofauti ya nguo za ndani wewe na za nje. Mbona tuaibisha hivyo? Kwa sababu kwamba malizia kufungua zipu hiyo tuone kilichopo hapo. Okay. Akaja akasema kwamba mambo mrembo. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.